Picha linaanzia nyumbani kwa bwana Diamond. Huyu bwana akamuoa bibi Goldina. Haya ni madini ya aina mbili tofauti kabisa, almasi na dhahabu. Mpaka sasa wamebahatika kupata watoto wawili tu na wote ni gold. Jambo hili linamuumiza sana Diamond. Bibi Goldina anapata ujauzito wa tatu. Wakati huu bwana Diamond anamwambia bibi Goldina kuwa kama huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni gold tena, mimi na wewe basi. Huwezi ukawa unanizalia watoto wasiofanana na mimi. Siku zikaenda, hatimaye muda wa kujifungua ukafika. Mtoto aliyezaliwa ni gold tena. Mama mtu anapokea taarifa hiyo kwa furaha sana, lakini taarifa hii si nzuri kwa bwana Diamond. Umenizalia tena madini haya ya bei rahisi, mimi na wewe ndo basi tena, sikutaki tena nyumbani kwangu. Bibi Goldina anaumia sana kusikia vile, hivyo anaamua kumpigia baba yake na kumwelekeza kila kitu. Baba Goldina anaenda anamchukua Goldina na watoto wake na wanaanza kuishi pamoja nyumbani kwa furaha sana. Upande wa pili tunamkuta bwana Diamond akiwa kazini, anapewa kazi na bosi wake. Inabidi aende Dubai kwa ajili ya kufanikisha dili kubwa sana la kibiashara kati yao na tajiri mkubwa sana kutoka Dubai kwa jina la Blue Diamond. Bila kukawia, safari inaanza hadi Dubai. Upande wa Goldina tunamuona akiwa kapendeza sana, kuna sehemu alikuwa anaenda. Mama na baba, naombeni mnisaidie kuangalia watoto, nataka niwahi interview. Usijali mwanangu, Mungu akutangulie huko uendako. Bila kujua kumbe ofisi iliyoenda kuomba kazi ndio ofisi anayofanyia kazi mume wake. Ile kufika pale, bosi akamwambia, ofisi yetu inaajiri almasi tu, huwa hatuajiri madini ya aina nyingine. Jamani bosi, tafadhali nakuomba sana, nipe alau hata nafasi moja tu nikuoneshe kwa nini nastahili kupata kazi kwenye ofisi hii, na kuahidi nitajituma sana na kukuletea matokeo makubwa sana kwenye kampuni yako. Kwa kuwa umesisitiza sana, basi nitakupa mwezi mmoja wa majaribio. Naamini hutoniangusha. Goldina alifurahi sana na kumhakikishia kuwa hatojutia. Bwana Diamond baada ya kufika Dubai na kukutana na tajiri Blue Diamond, mambo yanagonga mwamba kabisa. Anashindwa kumshawishi tajiri awekeze mpunga kwenye kampuni. Bosi baada ya kupokea taarifa ile, anamwambia haina shida, kesho funga safari uje hapa ofisini, nitajaribu kumtuma mwakilishi mwingine. Baada ya kukata simu, anamfuata Bibi Goldina na kumpa kazi hiyo. Bibi Goldina anaipokea taarifa hii kwa furaha sana. Goldina anafika Dubai na kukutana na Blue Diamond. Baada ya maongezi ya kina, tajiri anakubali proposal ya bibie na kukubali kutia mpunga. Bosi kusikia vile alifurahi sana na kumpa bibie cheo kikubwa kama meneja katika kampuni ile. Kumbuka cheo hiki kilikuwa cha bwana Diamond, lakini kapokonywa baada ya kushindwa kukamilisha dili na bwana Blue Diamond. Mshikaji baada ya kusikia hivyo alikasirika sana. Bosi, unampaje cheo hiki mtu kama huyu? Yaani madini ya bei che kama haya ndo unayapa nafasi kubwa hivi hapa ofisini? Bosi alimjibu kwa kauli fupi sana kuwa kuna muda madini ya bei che.